Sababu nasema hivyo, tunapiga mbwembwe zetu kuhusu Raila Amolo Odinga na watu wake, na tunaona sisi tulikuwa tunajua kwamba tuko ndani ya serikali, na tukiwa ndani ya serikali tutapata maendeleo. Na nashangaa hii 2027 mambo imekorogeka saa hii. Sisi tunadhani tunaenda na hii debe paka kwa debe, tuko nyuma ya Ruto na Raila Amolo Odinga paka kwa debe, lakini naona vile naenda, mimi naona vitu vichenjanga. Vitu vichenjanga. Kama Gladys Wanga saa hii yuko na Babu Owino. Babu Owino yuko na Gachagua. Gachagua yuko na James Orengo. James Orengo yuko na Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro yuko na Natembeya. Natembeya yuko na Wamalwa. Wamalwa yuko na ule jamaa ule anaitwa nani ule wako ule anaitwa nani huyu wa sheria nani? Mniambie nani huyu? Muturi. Okiya Omtatah. Na huyu mwingine anaitwa nani huyu Eugene Wamalwa. Sasa mimi kama hakuna kulala Coast Region Mombasa, nimekorogeka kisiasa. Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, baba wetu wa taifa, baba wa demokrasia, tupe mwelekeo, tupe mwelekeo. Sisi kama bunge la wananchi tumekorogeka, tupige siasa kivipi? Kwa sababu tukajua Gladys Wanga atakuwa deputy president wa Kenya hii, lakini kama ametoroka ameenda kwa Munyoro, ni nini ambayo sisi wa Kenya hatuelewi na hatuelewi kabisa, tumekorogeka.